Ndugu yangu Muislamu, hapa yafaa mimi na wewe kujiuliza, wakati tumo kwenye maandalizi haya ya kujiandaa kimwili na kiroho ili kuweza kufanya ibada kubwa, je, tabia hii, tatizo hili tunalo au hatuna? Kila mmoja hili anaweza akajijibu yeye mwenyewe, yeye uhusiano wake na ndugu zake ukoje? Hili kila mmoja anajijibu yeye mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, kama uhusiano wako na ndugu yako, uhusiano wako na wazazi wako uko vizuri, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala uendelee kubaki hivyo. Na kama uhusiano wako na ndugu zako uko vibaya, huu ni muda wa wewe kujirekebisha. Yarekebisheni mulionayo ili muunge undugu wenu, ili mupate mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka na ameyatangaza wazi kwa wale ambao wenye kuishi vizuri, na muweze kuepukana na yale ambayo Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametangaza wazi kwa wenye tabia hiyo ya kukatana, yale madhara yatakayowapata. Ndugu yangu Muislamu, hii mara nyingine unaweza pengine tukasema mbona kana kwamba anasemewa mmoja tu wa kusamehe, lakini mbona huyu mwingine anayesababisha hasemewi? Ndugu yangu Muislamu, wewe kama Muislamu kuwa mstari wa mbele kuhakikisha unamfanyia ndugu yako kile ambacho wewe pia unapenda kufanyiwa. Maana kuna wengine yeye kama yeye anamfanyia mwenzake mabaya, halafu mwenzake akikasirika anaweza kumwambia nilijua tu mimi, haiwezekani, nilijua tu mimi. Sio nilijua mimi wakati umeyafanya wewe kwa makusudi. Hebu jirekebishe. Ukifanya hivyo, kumsababishia ndugu yako makusudi madhara, kumsababishia ndugu yako ili umuone kwamba aweze kukukataa au kukukubali, sio njia nzuri ya kumwanzishia mambo yaliyokuwa mabaya ili ndio umpime kwamba mtakuwa wote au sio wote. Ukifanya hivyo, fahamu umejibebesha mzigo mkubwa. Fahamu umejibebesha mzigo mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la yahillu limuslimin an yahjura akha fawqa thalath, haifai kwa Muislamu kutengana, kuachana, kuwekeana upasi na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, hata wanavyokutana kila mmoja anampuuza mwenzake, kila mmoja anamkimbia mwenzake, huyu njia hii, huyu njia ile, ili mradi wasikutane. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule ambaye anayeanza kuomba sulhu, anayeanza salamu, anayeanza kuomba salama kati yao, huyu ndio mbora wao. Na ikiwa wewe unataka kuyatengeneza, yeye hataki, mkumbushe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo kusamehe, mkumbushe faida za watu wanaosamehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikitokea hataki, wewe fanya juhudi za kutaka kuhakikisha munayatengeneza yaliyomo kati yenu, yale ambayo yaliyoharibika. Akiendelea kugoma, yeye ndiye atakayekwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tangalizo, usimfanyie mwenzako makusudi halafu akutegemea baada ya hapo nataka nitengeneze, halafu akinikatalia yeye ndo ataenda kuwajibika kwa Allah. Wallahi, nia yako Allah anaijua. Nia yako Allah anaijua kuliko binadamu mwenzako. Kile ulichokikusudia ndani ya moyo wako nimfanyie makusudi, baada ya hapo nimuombe msamaha, kama akikataa shauri yake mwenyewe. Manake wapo wengine hiyo ndo staili yao, anatengeneza mazingira ya makusudi, halafu baada ya hapo anasema nitakuja, anakuja akiwa khadhian, mnyenyekevu kweli kweli, akionesha kwamba kweli anajuta, kumbe ndani ya moyo wake anasema nimekuweza wewe, huwezi kuyajua nilionayo mimi, nimekukomesha. Wallahi humkomeshi yeye, bali unajikomesha wewe mwenyewe. Mwanadamu huwa anaangalia au anahukumu kwa ile dhahiri, kinachoonekana. Kisichoonekana anayehukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kilicho ndani ya moyo wako Allah ndiye anayehukumu. Ndugu yangu Muislamu, kukata undugu kuna athari nyingi sana kwenye maisha. Athari yake ni nyingi sana kwenye maisha. Watu kutengana, upasi, hawana haja ya kukubaliana. Moja ya matendo yake au moja ya athari zake ni hululul la'ni ilahi. Hawa watu wenye tabia hii Wanasababisha laana ya Allah katika nchi. Na laana ikishuka, yawezekana pengine athari zake isiishie kwako, ikaishia pengine kwenye jamii nzima. Laana ya Allah. Tukisema laana, manake zile rehma za Allah na baraka zake zote zinakuwa hazipo. Zisipokuwepo, matatizo yanakuwepo kwako wewe, yanakuja na kwa wengine. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia, walladhina yanqudhuna ahda Allah min ba'di mithaqi, wale ambao wanaotengua ahadi za Allah baada ya kuwa tayari zimeshafungwa. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata vile ambavyo Allah anataka viungwe. Undugu Allah anataka uungwe, watu wawe pamoja, ndugu wawe wanashirikiana, wanasaidiana, sio kukatana kwa sababu ambazo si za kisheria. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanayakata yale ambayo Allah anataka yaungwe. Wayufsiduna fil ard, na pia wanafanya uharibifu wa aina mbalimbali duniani. Ulaika lahumul la'na walahum su'ud dar, hao watu wenye tabia hiyo, ahadi za Allah walizoziweka wanazivunja, vile ambavyo Allah anataka viungwe wao wanavikata, wanafanya uharibifu katika dunia. Ulaika lahumul la'na, hao wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hum su'ud dar, lakini pia watakuwa na mafikio yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie haya, tuyaangalie na maisha yetu yalivyo na namna ambavyo sasa hivi inavyoonekana kama vile ndio fashion kwenye jamii. Yani mtu kuwa na upase anaishi vibaya na ndugu yake ndio inaonekana, yani ndio inaonekana kama vile ndio fashion kwa sasa. Kila mtu ili aonekane yuko vizuri lazima akosane na ndugu yake, kwa sababu ambazo pengine hazina kichwa wala miguu, lakini tu ili mradi tuseme na mimi mbona nimekosana naye, kwa kumtukana, kwa kumfanyia kejeli, kwa kumfanyia mengine mauzi mbalimbali ya kumfanyia. Kwa hiyo moja ya athari zake ni laana ya Allah kuteremka katika dunia. Ndugu yangu, laana zikiteremka, baraka zinapotea, rehma za Allah zinapotea. Hebu tujiangalie hali tulionayo hivi sasa. Tujiangalie tulionayo hivi sasa hali. Hebu tuiangalie mazao yetu yalivyo kwenye mashamba. Yanakwenda kama vile yalivyokuwa mwezi wa kwanza, yako vizuri, yananawiri vizuri. Hebu tujirekebishe na kumwomba Allah ili hali hii aiondoe. Kinyume na hivyo, tunajisababishia laana iendelee kubaki katika jamii yetu.